Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Hii ni video marekebisho ya ile video au maelezo kuhusiana na video ya mchango wa ukhti yangu. Ni kweli ile video ni ya juzi. Ningependa kueleza mambo mawili yanayohusiana na ile video. Kwa kuwa mimi nilifanya mchango wa Gamba wa kusaidia watu wa Gamba, kisha nikatoa video kwa sitaki tena kufanya michango kwa sababu sitaki kisha baadaye iwe ni ustadhi wa michango. Lakini Mungu amjazi kheri, Mungu ambarikie, Mungu amhifadhi yeye na familia yake, ukhti yetu Zainab Albeiti aliyoko Canada. Baada ya kuona ile video yangu ya Gamba, kwa kuwa na yeye ana khairati nyingi yazifanya, Mwenyezi Mungu amtakabalie, akataka tufanye mambo ya khairati mimi na yeye. Akanambia kwamba angependelea, akanitajia zile kategori ambazo kwamba yeye atamani kuzifanya. Na mimi katika maelezo alionielezea nikamwambia mimi niko na ukhti yangu tu, tumbo moya, baba moya, mama moya, mdogo wangu ana tatizo la pete mbili ambazo kwamba zimevundika, zatakiwa kutengenezwa, na tumepeleka maelezo India na wametukubalia na watarajia kwamba kukifunguka insha Allahu taala twende tukafanya hayo matibabu, lakini gharama zimekuwa nzito na tumekuwa hatuna ushauri, hatujui tufanye jambo gani. Na kwa mimi nakimbia mambo ya kufanya michango kwenye social media. Mimi nina account zangu alhamdulillah, nina followers wangu ambao waniamini, Mwenyezi Mungu awabarikie na mimi Mwenyezi Mungu anihifadhi nitimize uaminifu wangu. Nina grupu zangu za WhatsApp. Yeye Zainab akanambia mimi niko na grupu yangu ya wanawake hapa Canada. Tukakubaliana kwamba ile video itabaki ni kwa wanawake pale Canada, lakini na ndio ukaona mimi nikaweza kumweka ukhti yangu kwa kujua kwamba enda kuonekana na wanawake. Sikujua kwamba ni masala itakuwa kama hivi ilivyokuwa. Maana kuna wanaolaumu, vipi wewe umekuwa kumweka ukhti yako wazi namna ile. Sikutaka iwe namna ile, lakini hapa pia tupate somo kujua kwamba la yughni alhadhar an qadar, lilo kitu kikiandikwa hakina budi. Nimefikiria siku nyingi na nimemrai ukhti yangu siku nyingi kwamba mimi tu nitoe video, akanambia la, inshallah Mwenyezi Mungu atatutolea ndia bila wewe kutoa video ya kuomba mchango. Lakini ikawa haina budi, ni lile lile tulikuwa tuliogopea likafikia. Kapata lawama kwa hawa, mbona hukutuambia na sisi ustadhi, na sisi tungeweza kukusaidia, na sisi tungeweza kuchangia, ukhti yako ni ukhti yetu. Mungu awabarikie wenye walosikitika kwa jambo kama hili, na ningewaomba, wako wengi wahitaji kusaidiwa, tuwasaidieni, tusiangalie huyu ni ustadhi au huyu ni nani. Unayemuona astahiki kusaidiwa msaidie. Kwa hiyo ile video ni ya juzi tu, haijapita hata wiki ya pili. Ni ukhti yangu ana matatizo na ahitaji. Kwa hiyo ningependa ieleweke kwamba mimi ile video ilikuwa imekusudiwa grupu maalumu, haikukusudiwa kila mahala. Ukiona popote ambao si kwenye akaunti yangu, uyue kile kitu hakikukusudiwa public. Mimi alhamdulillah niko na watu kwenye YouTube, niko kwa watu kwenye Facebook, Instagram, lakini sikuiweka kusudi kwamba ilikuwa haikukusudiwa public, lakini maadamu imeingia kwenye public, kuna watu wameniulizia ustadhi, na sisi tukitaka kuchangia hatuijui namba ya ukhti Zainab, hatuko Canada, tufanye vipi? Tumie hizi namba zangu ambao kuna akaunti hapo utaiona ikipita kwenye skrini, akaunti ya M-Pesa yangu na akaunti ya benki ambao kwamba kuna paybill na account number ya Gulf Bank. Waweza kuchangia kwa kile utakacho, wala usione haya kwa kuwa wewe umetoa shilingi. Wallahu yudhaifu liman yasha. Mtume swalla sallam atuambia rubba dirhamin sabaqat alfa dirhamin, henda shilingi moja ikashinda shilingi 1000. Usione ugumu kwa huyui, pengine hiyo shilingi moja itakufariji katika masala mengi sana. Wewe kuwa na nia safi, kuwa na ikhlasi, tia nia yako, sadaka yako hini, na iwe ni tiba kwako wewe na Funguzi. Mtume swalla sallam atuambia dawu mardhakum bisadaqa, waponyeni, wafanyieni dawa wagonjwa wenu kwa kuwatolea sadaka. Ima uitolee ni kinga yako wewe na hii corona au na maradhi mengine na maradhi mabaya, madhambi, iwe ni kinga na madhambi, iwe ni kinga na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hiyo namba itakayokupita hapo ya M-Pesa na ya akaunti ya Gulf Bank utaweza kuchangia kwa namna upendavyo wewe. Mwenyezi Mungu awabarikie nyote, kila atakaye kutoa au kuniombea dua, na dua ndo twahitaji zaidi, dua twahitaji zaidi, mchango wa dua ndo muhimu sana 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 sana. Awezao kwa dua na kwa kutoa ni bora, asoweza kwa kutoa atoe dua, usione ugumu kwa kutoa dua insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atutakabalie sote, atukidhie haja zetu, atujalie ni tegemeo letu kubwa ni kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukran wa jazakumullahu khair. Mimi ndugu yenu Izudin Alwy, tumsaidie huyo ukhti yangu insha Allah taala, na insha Allah muombeeni Mungu iwe ndio sababu. Pesa hazitibu, wangapi wana pesa na bado wakalika maradhi, lakini taufiki ya Mwenyezi Mungu ndio inaotibu. Inshallah iwe ni tiba kwake yeye na kwa wengineo insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Wa jazakumullahu alfu khair.